Leo tuko hapa zahanati ya Malolo, tumekuja kufanya usafi maeneo yanayozunguka zahanati hii, tumekuja kusafisha mazingira. Hii yote ni kumuenzi Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, tukiwa ndani ya siku 21 za maombolezo kitaifa. Na leo tumeona tuje tukamilishe zile siku 21 za maombolezo kitaifa, tufanye usafi kwenye zahanati ya Malolo. Tumekuja kufanya usafi hapa, kujumuika na wenzetu hapa kufanya usafi kwa ajili ya kumwenzi mheshimiwa wetu. Kama jinsi mheshimiwa alivyokuwa anahimiza kwamba kufanya kazi hapa, kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo hata sisi Umoja wa Wanasalamu mkoa wa Tabora UWASATA, kweli hapa kazi tu. Sisi hapo unapotuona hapa, tukitoka hapa tunaendelea na majukumu tena mengine. Ina maana kwamba tunafanya kazi, lakini miongoni mwa kazi Umoja wa Wanasalamu mkoa wa Tabora UWASATA, sisi ni sehemu ya jamii, tunatokea kwenye jamii. Ina maana lazima na shughuli za kijamii na zenyewe tuzikumbuke, tushirikiane na jamii inayotuzunguka. Ndio maana tuko hapa tunafanya hayo majukumu. Tufanye kazi bila kutegea. Kwa kweli kufanya kazi ndio jambo la msingi zaidi. Hakuna maendeleo yanaweza kupatikana bila kufanya kazi. Lakini nakumbushia vikundi. Vikundi sasa hivi vipo vingi sana. Tabora tuna vikundi vingi sana, na ndio inatakiwa vikundi ili vijana wasikae vijiweni. Vikundi ni vingi sana. Kwa hiyo kinachotakiwa viongozi wa vikundi, basi vile vikundi viwe na tija kwa wanachama wa vikundi vyenyewe, lakini vile vile wawe wabunifu, wajitahidi sana kushiriki kwenye mambo ya kijamii kama haya tunavyofanya sisi, na vikundi vingine wafanye hivyo, wawe karibu na jamii na washirikiane na jamii.
Kwa siku ya leo nimeguswa kufanya usafi katika zahanati ya Malolo kwa ajili ya kumwenzi baba yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Pombe John Magufuli alitutangulia mbele ya haki, na leo ndio siku yake ya mwisho ya kumuenzi. Hili swala la kufanya usafi ni huwa tunafanya kila mwaka. Tunakuja kufanya usafi, tunatafuta sehemu yote tunaenda kufanya usafi. Sio ni Malolo tu, ila kwa mwaka wa leo tena wamepata bahati kwa sababu imekuwa miaka miwili mfululizo tumefanyia hapa usafi. Huwa tunaenda sehemu zingine tunaenda kufanya usafi.
Leo tumekuja kufanya usafi hapa zahanati ya Malolo, kwa maana leo ndo siku ya mwisho ya maombolezo ya aliyokuwa rais wetu wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Kwa maana kuna uhai wake alikuwa ni mchapakazi na ametufanyia vitu vikubwa vingi. Kwa hivi ni mmojawapo wa vile ambavyo alivyoviacha. Kwa sisi kama vijana bado ni nguvu kazi, tumekuja leo kuadhimisha hapa kufanya usafi na vile vile kufanya usafi hadi kule mabafuni, na vile vile tunamuunga mkono mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Tanzania, kwa sababu naye mwenyewe vile vile ni anahitaji maendeleo, ni kazi kazi, na kweli sisi kama vijana tunaendelea kumuunga mkono. Leo tunakumbuka watu wa Malolo, ndio maana tuko hapa. Kwa sisi vile vile kuna wengine kama alivyosema mwenyekiti hapo wako wilayani, wengine wenyewe wameshiriki huko wilayani kwenye kata zao. Ndio maana leo sisi ambao tuko karibu, baada ya kutoka kule stendi tumekuja hapa Malolo kumalizia hapa zahanati.
Kwa siku ya leo tumefarijika sana sana kwa kupokea wageni wa Umoja wa Watuma Salamu wa Mkoa wa Tabora UWASATA kwa kuamua kuja kuhitimisha kumwenzi baba yetu wa taifa hayati Dr. John Pombe Magufuli na kwa kufanya usafi katika mazingira ya zahanati ya kata yetu ya Malolo. Kwa niaba ya watumishi wenzangu, mimi binafsi nawashukuru sana kwa ujio huu, kwani ni moyo mkubwa ambao umeonyesha juu ya kituo chetu kwa kuchagua kituo hiki kufanya usafi kwa siku ya leo. Kwani pia walikuwa wanaweza kwenda sehemu zingine, lakini wakawa ni bora waje zahanati ya Malolo wafanye usafi. Tumefarijika sana. Wito wangu kwa jamii ambao ningependa kutoa ni kwamba jamii pia ione sasa ni wakati mwingine ambao ni busara tuzidi kumwendeleza rais wetu hayati John Pombe Magufuli, kwani yeye ndiye aliyeanzisha siku ya usafi ya kila Jumamosi ya mwisho wa wiki. Kwa kama jamii itakumbuka huo wito, iendelee kutuunga mkono basi kila mwezi siku za Jumamosi ya mwisho tufanye usafi kwenye kituo chetu, ili basi kituo kinapokuwa kisafi, hata mgonjwa anapokuja kutibiwa anakuwa na ule moyo kwamba anakwenda kwa sehemu ya nini, ya huduma za afya.